Kitu dokta, naweza nikakuuliza
Karibu.
kuhusiana na hiyo vipimo hivyo? Mimi waga wanafuatilia sana hizi posti zako, ni sana kila siku kuhusu hivyo vipimo. Sasa kuna kitu nimeona ni unakuta unapoweka hivyo damu inatembea, kuna nyingine inaanza kwenye T alafu inakuja kwenye C, alafu kuna nyingine inaweza ikaanza kwenye C ikaja kwenye T. Hiyo inakuwa na maana gani?
Sijakuelewa.
Yaani unapoweka damu kama hiyo, unapopima hiyo damu inavyotembea, ni ile mistari inapoanza kusoma. Unakuta kuna mstari unaanza kusoma kwenye T alafu baadaye unakuja kwenye C. Kuna mwingine unajua unaanza kusoma kwenye C alafu baadaye unaenda kwenye T.
Ikianza kusoma kwenye T, huyo mtu ni positive kweli. Ikianza kusoma kwenye C, damu inaweza ikawa ni infection, inaweza ikawa ni vitu vingine.
Unajua mimi nilikuwa naangaliaga sana kila ukipost ukiingia live nakuwa nafuatilia. Mimi napitia nikanaona mbona kuna kingine kinaanza hivi hivi. Nasema inaweza kuna kitu hapo.
Kama hii yako utaenda kuichunguza namba C7, utatizama hichi kipimo.
Hata nilirekodi ile unanipima.
Na ulirekodi.
Nayo ile.
Sasa hii tukiongeza nguvu kwenye HIV hatutopata jibu. Lazima tutoke kwenye HIV ndio tutapata jibu zuri.
Sawa sawa.
Kama hapa majibu yametoka tofauti. Mstari umekatika, mwingine hivi. Sasa
Ndio.
hii bila juisi haiwezi kaisha.
Bila juisi ambayo umetengenezea.
Inabidi nikuelekeze juisi. Nafikiri kesho au kesho kutwa nikuelekeze juisi. Ukinywa juisi hii itakwisha. So kuna mama mmoja yuko hapo naye akaniambia amekaa miaka 2 ameambiwa yuko negative hospitali. Alinipa hiyo juisi ambayo nitakuelekeza hiyo siku.
Sawa sawa.
Kwa vipimo vikitoka hivi, ukiendelea kuweka nguvu kwenye HIV huwezi kupata jibu.
Kuweka nguvu ni HIV yani?
Ukiendelea kuamini kama ni HIV. So majibu kila siku yanatoka tofauti tofauti.
Ya, hata ya kwanza ilitoka hivyo hivyo tofauti.
Sasa hii imekuwa tofauti zaidi.
Imekuwa tofauti zaidi.
Nafikiri kesho au kesho kutwa ukija nitakuelekeza ukitumia hiyo.
Ndio.
Tutakuwa umemalizana na hii biashara.